Mheshimiwa Jumanne Sagini.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kupata nafasi ya kuchangia kwenye sekta ya nishati, na mimi niungane na wote waliompongeza waziri, naibu na timu yake kwa juhudi na kazi nzuri wanazozifanya. Lakini kwa sababu ya muda nitaomba niende moja kwa moja, kwa kweli niache yale ya kitaifa niende kwenye jimbo la Butiama. Spika, Butiama ndiko alikozaliwa baba wa taifa, na tunasema tunamwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kazi nzuri aliyowafanyia Watanzania. Na sisi tunaishukuru serikali, hususan serikali ya awamu ya 5 na 6 kwa kujitahidi kuona kwamba vijiji vyote vinafikiwa na umeme. Ninavyo vijiji 59 na kwa kweli vyote kwa tafsiri ya access kufikiwa vimefikiwa. Lakini changamoto tulionayo mheshimiwa ni huko kufikiwa waliko kuona wananchi na wanatamani wote wapate umeme. Wakati fulani mtani wangu mmoja aliwahi kuongea hapa, kadiri tunavyopanua huduma ndivyo watu wanavyotamani. And it is very, ni kweli kwamba kila mtu sasa anataka apate nini? Umeme. Kwa mfano pale Butiama, pamoja na kuwa na vijiji 59 vyenye vitongoji 370, Mheshimiwa Spika, ni vitongoji 147 vilivyofikiwa, sawa na asilimia 40. Vitongoji 223 havijafikiwa, sawa na asilimia 60. Lakini hata kwenye vitongoji huko, Mheshimiwa Spika, kwenye hivyo vijiji na vitongoji vyake unakuta wamegusa center tu. Kwa mfano nayo kata moja, kata maarufu ya Nyamimange, tarafa ya Kiagata, kuna vitongoji 10, lakini vitongoji vyenye umeme Mheshimiwa Spika ni vitatu tu. Kuna kitongoji cha Kiagata madukani, Kewancha na Serengeti ndio vyenye umeme, lakini vitongoji 7 vifuatavyo: Isangura, Kebwasi, Nyamihuru, Sania, Mtakuja, Masongo, Mamititu havina umeme. Na hali iko hivyo karibu kwenye vijiji vingine vyote. Sasa hali kama hii haiwaridhishi wananchi, wanaona kama wameachwa. Lakini hali inakuwa mbaya zaidi pale taasisi za umma zinazohudumia wananchi wengi hazifikishiwi umeme kama hospitali, vituo vya afya na zahanati na shule. Ni vizuri tukatambua tunapokwenda kwenye REA 3 round 2 wajue kwamba bado wana kazi kubwa sana huko Butiama. Mheshimiwa Spika, tunashukuru juzi tumepewa orodha ya majina ya wakandarasi watakaohudumia majimbo yetu na wilaya zetu. Kwa Butiama sijui ni bahati mbaya au ni nini, tumepewa mkandarasi anaitwa Giza Cable Industries. Sasa nimemtafuta tangu juzi, simu yake inasema haipatikani. Jina lenyewe alilochagua wala halitii matumaini Spika. Bora angeita Nuru au Mwanga, ye kaita Giza na hapatikani. Sasa Mheshimiwa Spika, wananchi wengine wanalipia umeme lakini hawaunganishiwi. Hii nayo ni tatizo. Mwenzangu amesema asubuhi, lakini naye mwananchi hapa Mama Omari wa kitongoji cha Kohoko kule Nyamikoma amelipia nguzo 2,551,147 na senti 32 tangu tarehe 10 mwezi wa 4, lakini hawajasogeza nguzo wala hawajashimba mashimo wala hakuna kinachoendelea. Sasa kama wakiulizwa wanasema tatizo ni mita. Hasa kama tatizo ni mita, walikuwa na sababu gani ya kumtaka bwananchi huyu alipie? Lakini mheshimiwa, lipo hili tatizo la kukatika katika kwa umeme. Hili limesemwa na wabunge wengi. Sasa kule majimboni wameweka magrupu ya WhatsApp haya, watu wanazungumza umeme unavyokatika, mpaka wanatumia maneno yanayofedhehesha shirika letu. Nakumbuka wakati fulani nikiwa pale Simiyu na hata Butiama naona yanaendelea mambo ya katika kwa umeme, wanasema umeme wa TANESCO unavyokatika utafikiri mwanamuziki Fally Ipupa. Sasa nikasema Fally Ipupa huyu ni nani? Kwa sijamjua. Kwamba umeme unavyokatika katika ni kama Fally Ipupa. Sasa tunapofikia hapo, au wengine wana comment yamekata umeme, yani wanatumia badala ya amekata, wanasema yamekata umeme, yamerudisha, yamekata tena. Yani namna umeme unavyokatika unakera wananchi, mpaka wanasema utafikiri kuna mtoto anajifunza namna ya kuwasha na kuzima. Kwa kweli hili Mheshimiwa Kalemani, tunajua unafanya kazi kubwa sana, Lakini tuombe wataalamu wako walioko mikoani na kwenye wilaya pengine hawatusaidii vya kutosha. Mheshimiwa Spika, naona nimepigiwa kengele, basi mimi nishukuru kwa nafasi hii, ninaunga mkono hoja nikiamini kwamba tuliyosema atafanyiwa kazi.
Asante sana Mheshimiwa Jumanne Sagini kwa mchango wako.